What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm currently in Butere. We have a project here that is ongoing. This project has been one of the best projects that we are working on. It's going on as we say, as we can all see. I want to give you a tour. We are on finishing process of a 3-bedroom house, and I tell you that process is always hectic. The only person who can tell that is our client mwenye sasa yeye anajua ni nini inaendelea, kwa sababu kila siku anaambiwa nataka hii, nataka hii, nataka hii, na mambo inafanyika. So it's one of the best houses. A lot of projects are going on here, but kamera yangu iko na moto kidogo, so I'll try to be as short as possible so that isiishe before niwaonyeshe nyumba. I'll go straight to the house, but we have a small house here introduced here. Hii yenye mnaona hapa is just a simple semi-permanent house that will be going down anytime from now. Ule wa kutoa ndiye amesema bado anataka akaekae ndani kidogo, aote jua hapo ndani, juu jua inaingianga hapo asubuhi. Niko na yeye hapa, but we are just finalizing this small house. Our client decided that mtu atakuwa anamsaidia hapa kazi akuwe pia na kanyumba, na ndio haka hapa kagypsum katakuwa kanakuja kuwekwa hapo juu vizuri, kaingie vizuri. But that is our house, very nice, just a single room kazuri. Sometimes I always tell people that if you sit down and feel like maisha imekuwa ngumu sana, ukipata tu nyumba kama hii unashukuru Mungu. I'm saying that because I've ever lived in Nairobi and understand before the housing thing came, watu pale kama Kibra ulikuwa unapata mtu anaishi kwa nyumba kama hii tena ya mabati and is surviving there with the family. But sisemi ujenge nyumba kama hii, but it is one of the best thing that we can ever do, building a house at home. So this is like a house kenye kana kako hapa kanaendelea, but our main focus is in this main house. That is our main house. TNG will be coming in anytime. Vijana watakuwa wanakuja wafanye TNG pale, warangi pia wakuja watoke nje. Let me give you a tour of inside because that's where we are currently working on before we come outside. Niwaonyeshe tu. Our veranda will be here. Of course it will be extended there. Hiyo nini? Hiyo ni ya tangi, tulishaelewana inatoka hapo. So mkiona msiseme hiyo ni inaharibu hiyo sura, no. Hapa kazi inaendelea. Hata ukiangalia hapa ufundi bado inaendelea, but so far so good. I will say this is our veranda. Look at it. Our veranda is there. Ceiling imekuwa installed vizuri as you can see. Look, skimming imefanyika but hata haijafanyika. Hii ni ile tu first coat walieka and then they will be coming in sasa kufanya skimming vizuri. So skimming bado. Our client bought one of the best doors in the market. This one we always call it imported doors. It always talk. Ukiangalia hapa, ukiangalia vizuri huwa inaongea, mtakuwa mnaona ikiongea, alafu inamulika mtu, inatuma picha kwa simu. We'll be doing those setups once construction is done. Let's see our house. Ndio hiyo hapo, na naona inapiga kelele. I will be asking waangalie ni nini mbaya before wafanye nini. So this is our amazing house. Look at it. This is our ceiling done. I think I can just close this door. Of course, people who work with me know that I always advise big windows. Na kwa ule client ananisikia, lazima utaona nyumba yake tu kwa sababu nakupigia nafanya video. Huyo hata hajasikia, lakini sasa si atasikia baadaye. Now, this is our ceiling done. Skimming hapa haijafanyika. Let me be clear on that. Yes, wameweka tu first coat, but hawajafanya sanding, hawajafanya second coat. So just relax. Please don't say that we have finished skimming. Hii ni mwanzo tu. Tiling is done inside. So our house, you look at it from this point. That is our amazing house. Very amazing. Ni kubwa, ni venye vitu zimejaa. But look at that sitting room. This is what I always call standard sitting room. Ceiling imeingia. My client says that she has brought different chandelier. Alisema alinunua hii, lakini tena akaangalia akasema hii hainipendezi. So we'll be replacing that. Please, when you see different chandelier next time I'll be shooting this house, don't say that Nimeleta AI inabadilisha mataa venye nataka. Ni client anaamua, aliangalia yeye akasema ai, hii si mzuri, akasema atakuwa ananunua ingine. So we will be changing. We have it already. It's among these things you are seeing here. But that is our amazing sitting room, very amazing. Unaona nyumba lighting, madirisha iko mzuri, inaleta vizuri. We have a small window there, we have a window here, inaleta lighting kwa hii nyumba safi sana. And then we have our dining here. Kamera yangu iko 11%, so inaweza zima. In case izime, naomba mtegee next video, sawa sawa. But this is our dining. You can see very spacious with a nice dining design. Pia hii client alisema hii taa, hapana, hii haileti. So we will also be replacing. I'm saying that so that next time I do a video of this house, you will be seeing those changes. Usikuje ukasema Isaac unabadilisha badilisha aje nyumba, leo unaleta ikiwa hivi, kesho unaleta ikiwa hivi. Like you to understand it is always our client's choice. And the cost of this chandelier you are seeing, ile nimewambia it's going for almost, hebu achana na hiyo kwanza. The chandelier you are seeing, like hiyo yenye amesema si mzuri, it's going for 17,000. If you know, you know. And this one si pesa kidogo. So sometimes I always tell people that the cost of your house will depend on also the finishing choices that you go for. The finishing choices that you go for, it's not Isaac who will choose. Ni wewe mwenyewe unaangalia unataka nini. In construction, there is something called fulfillment. If you get fulfillment, that is what I will always fight for. Ukue yani mambo yako ukishamaliza na ukawa umeridhika, mimi nafurahia sana. But you see the lighting of this house is amazing because of big windows that we introduced on this amazing 3-bedroom house. And then we have another window here. Hey, kamera inaenda mbio sana, hii itazima. We have another window here. Very soon mtakuwa mnaona nitakuwa nimeweka view. And then we have our kitchen here. So from this sitting room, as you can see there, amazing one, we have this dining. Dining hata tumeshaweka hand wash. Hand wash itakuwa hapa hivi, ishakuwa installed already, as you can see, very amazing. Na iko na kioo ndani hapa, unanawa ukijiona, so that kama ulikuwa na machakura kwa mdomo, wale wanajua machakura, unaipanguza. Haya, this is our kitchen. Now this kitchen, kazi hapa kazi bado. And also one thing that we realize ni kama wameshafanya hii skimming, kuna space ilibaki hapa, so we decided tunaifunga, and that is why inaonekana iko hivyo. But next time we'll be seeing this video, we will have updated that. The ceiling in the kitchen also amazing. Our client is also not happy about with this star also, this light here. So it means it will be going down. So it will be going down also. Tutakuwa tuna change tuweke ile mzuri. Sawa sawa. The kitchen is spacious enough. Ukiangalia kitchen yetu iko very spacious, mzuri sana, tamu. Ukiangalia imetoshana vizuri. Our tiles ndio hawajafanya skirting. I think they will be doing that in a few. Wafanye skirting vizuri around the kitchen. We have some pantry here also, ndio hiyo hapo. Now the design of this kitchen, ai, napenda kuku watu wangu. The design of this kitchen will be starting na unaona venye ni kubwa. I always tell people that even our client in kule Likuyani nilimwambia ukiwa na hii plan at hapo sitting room, hapa dining, then kitchen inakuwa hii. It gives you a very big kitchen kwa sababu ile space ya corridor yenye inakuanga hapa kwa zile design zingine, hiyo space inakuwa utilized kama kitchen na unakuwa na spacious one. So we will be designing this kitchen. Just sit back, relax. Materials are there. The team is coming. I think they will be here from tomorrow. We will all see that. Sawa sawa. Before camera iende, let me show you. This is our corridor. Our corridor is here. Of course, wameweka hapa, watu wa solar walikuja, not my team though, but walikuja wakainstall hapa hii. We were talking with my client and we were agreeing that when we'll be designing hizo mambo za boards zikiingia, tutakuwa tunafunika hapa vizuri na board.
Tutajengea board hapa vizuri so that tupunguze size ya hii. Yes, size ya our pathway itapungua. But one thing that will also agree with me and my client, we can confirm that when I'm doing your house, I give you a spacious, kamera yangu inaenda, spacious walkway. Unakuwa na walkway enough, sawa sawa. Tukimbie master bedroom very fast, muone tu. This is our master bedroom. Hapa mnaona ni chafu, but tiles zishaekwa. Cleaning itakuwa inafanyika pia. Look, iko na taa yake hapo. I think that one will be maintained. Hatutakuwa tuna change hiyo. Then we have our shower here, ama washroom iko hapa. We'll be introducing a glass, of course. Look at our shower yenye imewekwa hapo. And people, you can go and search the prices of this so that this setup, so that msikuje mkasema time nitakuwa nasema hii nyumba imecost 6 million. Mtu asikuja akasema Isaac hapo uliibia client. Ni yeye alinunua hizi vitu mnaona hapa, ni yeye alikuwa ananunua. Hata mimi sijui bei. Look at this toilet. Unaweza enda uangalie ni pesa ngapi. And then we have nini yake hapa ya kuosha uso na vitu zinakuwa mzuri. Tunaendelea kupanga hiyo namna hiyo. Sawa sawa. Let me go to these other bedrooms, and also you can look at the doors. Zile milango zimewekwa ndani. So when I'll be saying the cost, please mnivumilie tu. Sawa sawa. We also have this our common washroom, same thing here. Mambo ni namna hiyo. And then here, this is our bedroom one. Ndio hiyo hapo, kuna kasili, very nice. I'll give you a video of this house soon. Ni nini yangu inaenda kuenda, but msikuwe na wasiwasi. Let me come in here. Hapa ni bedroom ingine. My camera is going off, good people. I have 2%. I have to go. I'm very sorry. Nimeanza namna hiyo. But kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana.